Naomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, lakini tunakushukuru kwa zawadi ya ulimi. Kwa ulimi tunabariki, kwa ulimi tunaomba, kwa ulimi tunashukuru, kwa ulimi tunafarijiana, kwa ulimi tunatiana moyo. Lakini tunaomba utusaidie tuutumie ulimi huu. Ni kiungo kidogo, lakini ni kama moto. Wengine wanautumia kutukanana, wengine wanautumia katika umbea, wengine wanautumia kulahani. Tunapotafakari neno la pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba zawadi hii tuitumie vema, iwe baraka na isiwe lahana. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu katika kipindi hiki awe pamoja nasi, tuweze kuchota baraka kutoka katika neno lako itakalotusaidia katika mahusiano na watu wengine, itakayotusaidia maofisini, itakayotusaidia kazini, itakayotusaidia kwenye biashara, itakayotusaidia kwenye jumuiya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana. Wapendwa katika Kristo, mada yetu ya leo, ukitukanwa potezea usishuke. Ukitukanwa potezea usishuke. Tuna mada ndefu ya usishuke. Tunaona maneno saba kwa Yesu msalabani. Mada yetu ya pili, unapotukanwa potezea usishuke. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 39. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Basi jiokoe mwenyewe na sisi." Neno la Bwana. Mada yetu, ukitukanwa potezea. Samahani, naomba niwaulize swali kidogo. Hivi waliowahi kutukanwa wainue mikono, kama uliwahi kutukanwa, kama uliwahi kutukanwa katika maisha. Asante sana. Kumbe mnanipatia go ahead ya kuendelea na mada hii. Nilikuwa nafikiria kama hamjawahi kutukanwa hii mada niiache. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alitukanwa na mwizi. Jina lake ni Gestas. Alikuwa mkono wa kushoto wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yule wa kulia ni Dismas, maana yake hali ngumu. Hali ilikuwa ngumu kweli. Dismas maana yake hali ngumu. Hali ilikuwa ngumu, lakini akaweza kwenda mbinguni. Matusi yapo ya kila namna. Kwenye daradara kuna matusi. Tuko katika utamaduni wa matusi. Sokoni matusi. Unaweza kukuta darasani matusi, kwenye mitandao matusi. Hata siku hizi unakuta message kwenye mtandao. Niliona message ni kama mwanaume alikuwa anamwambia mwanamke, labda wakai pamoja, anamwambia nakuona online, mbona ujibu message zangu? Akasema shenzi, MB anunue mtu mwingine, wewe upokee message. Hayo ni matusi unayokuta kwenye mitandao, watu wanatukanana. Kwenye daradara watu wanatukanana. Utakuta darasani mwalimu mwingine anamwambia muone uso kama karatasi yenye majibu yasiyo sahihi. Matusi. Leo tunaongelea neno la pili kwa Yesu msalabani.
Kadiri ya simulizi la Dr. Isham Sala, wakati Mheshimiwa Nelson Mandela anasoma chuoni, wakati wa chakula alibeba chakula chake na kwenda kukaa na mwalimu wake profesa. Profesa alikuwa ni mzungu, hakutaka kukaa na Nelson Mandela. Kwa hiyo akamwambia Nelson Mandela, hivi nguruwe na ndege huwa wanakaa pamoja? Nelson Mandela akasema, kama ni hivyo mimi ni ndege, ngoja niruke na chakula changu. Amwache yule aliyeita nguruwe awakai pamoja na ndege. Akampiga kwa fimbo yake. Wengine wakitukanana wanatumia hilo tusi kumpiga huyo mtu. Lakini kuna watu ambao katika maisha walitukanwa lakini hawakushuka toka kwenye kazi zao. Na mimi nasema unapotukanwa potezea, lakini usishuke. Mwaka 1954 Jim Dean, meneja wa kikundi cha Grand Ole Opry, alimfukuza mwimbaji na kumwambia, upige hatua yoyote, nenda ukafanye shughuli ya kuendesha lori. Yule akushuka katika wito wake wa kuwa mwanamuziki. Ni Elvis Presley. Alikuwa mwimbaji kutoka Marekani. Huyu baadaye alipata tuzo kubwa zaidi ya 8. Akushuka kwenye kazi aliyoipenda kwa sababu ya matusi. Mgombea nafasi ya utangazaji alikataliwa na wakuu wa kitengo cha utangazaji. Walimwambia sauti yake si nzuri, anakoroma. Na wakasema jina lako ni refu, alitavutia wasikilizaji. Huyu si mwingine ni Amitabh Bachchan, aliyejulikana baadaye kama nyota inayoangaza ya sauti. Mwaka 2000 alitajwa India kama mwigizaji wa milenia. Alizaliwa Oktoba tarehe 11, 1942. Alipotukanwa alipotezea, akushuka. Kutotukana ni sifa mojawapo ya raia mwema. Kutotukana ni sifa ya raia mwema, kutotukana. Na Mtume Paulo anabainisha hilo ukisoma Tito sura ya kwanza mstari wa 2. Raia mwema anakuwa mwangalifu kimaneno na kimatendo. Anasema wasimtukane mtu yeyote. Tito sura ya kwanza mstari wa 2, wasimtukane mtu yeyote. Matusi si uhalisia. Mtu kwa mfano anasema mbwa, we ni mbwa. Sasa si uhalisia. Ukitazama kwenye kamusi maana ya mbwa ni mnyama anayetembea kwa miguu minne. Mimi mtu akiniita mbwa, natazama kwenye kamusi naangalia, hii sio mimi, huu si uhalisia. Sasa mwingine anakasirika. Mwingine anakasirika. Padri John Vianney, msimamizi wa maparoko mtakatifu, siku moja mtu alimwandikia kikaratasi wakati anahubiri, akampelekea, kimeandikwa pumbavu. Akasema, samahani wa Kristo, kuna mtu amesaini jina lake lakini hajatuma ujumbe. Akampiga kwa fimbo yake. Akampiga kwa fimbo yake. Mtu anakutukana nguruwe, si uhalisia. Wewe ni binadamu, hakuna haja ya kukasirika. Ukiangalia maana ya nguruwe na wewe ulivyo, potezea, unaenda zako, potezea, ni nguruwe unapotezea. Kwa hiyo tusi si uhalisia. Matusi kama bwege, mshenzi, si uhalisia. Wewe ulivyo una akili timamu, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Matusi si uhalisia. Lakini kuna maana mbalimbali juu ya tusi na kutukana kadiri tulivyo na watu mbalimbali. Nilipokuwa naandaa fundisho hili kwenye kundi, niko kwenye makundi mbalimbali, Niliona mtu anamtukana mtu wa Mungu kwenye kundi, nikasema, nikaandaa namna ya kumjibu. Lakini nikasema naandaa juu ya matusi potezea. Sasa mimi naandaa potezea, alafu sijapotezea, nikaamua kupotezea. Lakini nimefanya utafiti, nimewauliza watu mbalimbali, nimewauliza zaidi ya watu 20. Bahati mbaya sikuweza kuweka mawazo yote pamoja, lakini nimeweza kuyaweka mawazo mbalimbali. Tusi ni nini na kutukana ni nini? Kwa Waarabu kuna methali ya Kiarabu inasema, tusi ni nguo fupi inamfunua yule anayeivaa. Tusi ni nguo fupi inamfunua yule anayeivaa. Sielezei mavazi, mimi naelezea tusi. Yaani mtu anayetukana ataitwa majina kwa sababu wanamjua jinsi alivyo. Ataitwa mtukanaji, ataitwa mchokozi, muudhi. Mtukanaji hana heshima, hana adabu, ni mtovu wa adabu, ni mtu wa fujo na ghasia. Ndio maana yule aliyemtukana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa upande wa kushoto, Gestas, ilimvua ni mtu wa namna gani mpaka wanamuita kwenye Biblia ni mtukanaji. Kadiri ya Mtume Paulo, tusi ni neno la aibu kutoka mdomoni. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Kadiri ya Bwana Abrahamu Bya Mungu, nilimuuliza, alisema kutukana ni kiburi, ni kukosa upendo, upendo kwa mtukanaji mwenyewe na yule anayemtukana, maana sote tumeumbwa kwa sura na mfano Mwenyezi Mungu. Yule anayetukana hajipendi, na yule anayemtukana ni kama hata anamtukana Mungu. Amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu. Huyu mwizi alilitaja bure jina la Mungu. Kadiri ya Bwana Deodatus Balile, mmiliki wa gazeti la Jamhuri, anasema matusi ni dalili ya kukata tamaa. Katika kukata tamaa mtu anajitafutia nafuu ya kisaikolojia kichwani mwake kwa kutukana. Yaani kisaikolojia anamfadhaiko, anasema nimempa vidonge vyake na anajisikia ametulia sasa, nimempa vidonge vyake. Kwa hiyo ni mtu naona amekata tamaa, ni mtu anafadhaiko. Kadiri ya mwanasaikolojia Freud anasema matusi ni namna ya kujiami ya mtu ambaye hajakomaa, ni defense mechanism. Lakini lugha ya matusi ni silaha ya watu dhaifu. Ukiona mtu anatukana, jua huyo ni mtu dhaifu. Kadiri ya kamusi ya karne ya 21, tusi ni neno au kauli ya kumvunjia mtu heshima. Asiye kuheshimu atakutukana. Kadiri ya Dr. Anastasius tunaye hapa barozi, yeye alisema kutukana ni ulimbukeni, ni urofa na uvunjifu wa maadili ya ustaarabu. Nimemwoji Baba Askofu Kilaini, na yeye amesema watu wanatukana kwa sababu hawana amani ndani ya nyumbani mwao, hawakutulia, hawakuridhika, na hivyo wanajaribu kutupa mzigo wao, shida zao kwa wengine, kwa kuonesha kwamba wale wengine ni wabaya zaidi au hali yao ni mbaya zaidi, hivyo wao wanajipunguzia lawama au shida. Ni kujidanganya. Mwisho wa nukuu kutoka Baba Askofu Methodi Kilaini.